Ya, kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Nadhani mliona ni mechi ya ushindani. Nilisema awali kwamba ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi. Sio rahisi kwa maana kwamba wako chini yetu. Na sisi wote tunajua duniani kote, unapokutana na timu ya chini mara nyingi game inakuwa ni ngumu sana. Na ndivyo ilivyokuwa, mechi imekuwa ngumu, lakini yote kwa yote nashukuru kwamba vijana wangu wamepambana na wenyewe, wamejitoa kadri wanavyoweza, mwisho wa siku tumepata alama tatu.
Mipango kiufundi ilikamilika kwa wachezaji wako kwenye mchezo wa leo.
Ya, mipango ilikuwa mizuri kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunashambulia moja kwa moja. Na ndio maana leo tunacheza na striker wawili. Striker wawili tumeweza kucheza nafasi mbili. Moja ilikuwa George Mpole, nyingine ilikuwa Saleh. Kwa kipindi cha kwanza mechi tunaimaliza, lakini tukapoteza nafasi. Bado tukajipanga tena, tukabadilisha mfumo. Tukatoa striker mmoja, tukatia kiungo pale. Nadhani angalau at least mpira umeweza kutembea, hatimaye tukaweza kujipatia goli moja.
Alama 11 zina maana gani kwa timu ya Pamba kuelekea katika michezo inayofuata?
Ya, malengo yalikuwa ni kwamba tutoke kwenye alama 8 tuingie kwenye alama 10 na ndivyo ilivyokuwa kwa vijana wangu wamejitoa kama nilivyosema, tumeingia kwenye 11. 11 it means kwamba sasa tunaenda kushindana kwenye kutafuta zile alama kwenye 14, 15, 16. Tunaenda kuwatafuta, kuwafukuza na tunakwenda Dar es Salaam kukutana nao hao ambao wako juu yetu. Kwa hiyo nadhani yote kwa yote hakuna kisichoshindikana, kila kitu kinawezekana.
Siwezi kusema sababu ya kupoteza mchezo, nafikiri part of the game ndio watu kupoteza goli moja, lakini nafikiri kwa ufundi sisi tulikuwa tuko vizuri kuliko wenzetu. Bahati mbaya second half tumeruhusu goli ambalo kipango kateleza, tunakubali matokeo. Mechi imeisha, tunakujipanga kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, wachezaji wako wamekuangusha kwenye mchezo leo.
Siwezi kusema wameniangusha moja kwa moja, nasema goalkeeper kateleza ndio imetokea goli. One mistake nasema one goal. So naenda kujipanga kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha matatizo yaliyotokeza.
Kwa mwendelezo wa matokeo haya, Ken Gold tutazame katika eneo gani?
Mtazame kubaki Premier League mwakani kwa sababu na uhakika kabisa naongeza wachezaji wengine kwenye dirisha dogo na hakika nitapata mechi za kutosha kwa ushindi.
Umefurahishwa na timu yako ambavyo inacheza kwa sasa?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana zaidi ya sana. Siwezi kusema mambo mengine kwa sababu mimi nafundisha team, sifundishi referees.
Ni maeneo gani unataraji kuongeza wachezaji?
Eneo la ulinzi, kiungo pamoja na striker.